Pongezi na mchezo wa leo.
Pole na hongera.
Kwa nini nikupe vyote kwa pamoja?
Sababu tumepambana. Yeah.
Siri ya kurudi kufanya comeback kubwa sana ilikuwa ni nini siku ya leo?
Siri ya mafanikio ni kujituma. Tulijituma ili kuweza kuhakikisha tunashinda mchezo.
Kipindi cha kwanza mlikuwa nyuma kidogo, Simba walidominate mchezo, walitengeneza nafasi nyingi hawakuzitumia. Nafasi zenu chache nyinyi mlizitumia. Mlikuwa na hamasa kiasi gani na kipi hasa kilifanya hivyo?
Siku zote kipindi cha kwanza huwa kigumu kwa timu zote mbili. Kipindi cha pili huwa kidogo kinachangamka. Kwa hiyo tuliangalia makosa tuliyofanya kipindi cha kwanza, tukarekebisha kipindi cha pili kuweza kutafuta ushindi.
Unahisi Simba madhaifu yao yalikuwa upande gani?
Ni timu nzuri, haikuwa na madhaifu sana, ila ni hali ya mchezo tu. Yeah.
Labda mwalimu aliwaambia nini kipindi cha pili? Kipindi cha kwanza mlitoka mkiwa mmefungwa goli moja. Mlipata kitu gani hasa kwa mwalimu na mkaja kukifanyia kazi uwanjani?
Tuongeze nguvu ya kupambana ili tuweze kushinda mchezo.
Ayubu, man of the match kwako wewe ni nani leo?
Timu nzima ya Azam.
Ni timu nzima ya Azam.
Yeah.
Unazungumziaje kiwango cha mfungaji wenu ambaye alikuwa akifanya vizuri pamoja na nyinyi mkipeana support? Prince Dube, performance yake umeionaje siku ya leo?
Performance yake ilikuwa nzuri, ni hali tu ya magoli basi. Haikuwa bahati yake leo kufunga, ndio hivyo basi.
Simba wanaenda kukutana na AS Vita, unawatabiria nini ama unawashauri nini Simba wewe?
Na tabiria ushindi, wakapambana wakashinda. Sisi tupo nyuma yao kama Tanzania.
Asante, asante, nikushukuru. Dominate mchezo kipindi cha kwanza wakacheza vizuri, lakini mkaja mkaleta comeback nzuri sana. Siri ilikuwa ni nini hasa?
Mimi nadhani huu ni mpira uko hivyo, kama mwanzo sio alituona udhaifu wetu wakautumia, tumekuja kipindi cha pili mwalimu naye kaona mapungufu yao, kwa hiyo tumebadilika, ndio tumekuwa hivi.
Kuna mabadiliko Aggrey mwalimu aliyafanya ulionekana kama hujaridhishwa nayo hivi. Ilikuwa ni mudi ya mchezo ama ilikuwa ni akili yako?
Sio kama sijaridhika nayo, pale nilikuwa mwenyewe kwa sababu nyama inaniuma. Kwanza kwa sababu mimi tangu mwanzo niambia nyama inaniuma. Kwa hiyo nilipofanya sababu kwa mimi ndo nikamwambia bora mngeniuliza kwanza tupate kujua, unaweza kufanya sababu alafu mimi kumbe siwezi kuendelea kwa tatizo. Yeah.
Unawatabiria nini Simba?
Simba ni timu nzuri. Na ukiangalia ligi pia nzuri, kwa hiyo sisemi Simba tu peke yake. Mtu wote ukiangalia Yanga, Simba, sisi Azamu, wote tunatoka katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo siwezi kusema timu fulani tu, kwa timu zote tatu za juu zinang'ang'ania kitu hicho.
Kiwango mlichokionyesha kizuri sana, inaonekana falsafa ya mwalimu George Lwandamina imekolea sana na nyinyi mpo kweli katika mbio za kukamata ubingwa wa ligi kuu.
Ndio hivyo, mwalimu mpya kaja, lazima atakuwa na vitu vyake, ataongeza. Kwa hiyo tumecheza vizuri ndio, lakini anatufa na mambo mengine ya kuboreka zaidi.
Mipango wewe kama wewe baada ya mechi hii?
Mipango ni kujiandaa, tuna mchezo unaokuja mbele, tuna mechi ngumu ya Coast kwao na heshimu, najua mchezo utakuwa mgumu, ila atakayejipanga vizuri, atakayefuata maelekezo na kujituma ndio atapata ushindi.
Swali la mwisho, umetundika daruga katika timu ya taifa huku lini au bado bado sana?
Bado huku mimi na mkataba wangu nao, nikimaliza huku nafikiria nao kuacha hivyo hivyo.
Mashabiki wa Azam wamekuja kuwa support sana, unawaambia nini la mwisho?
Mimi naambia wasichoke tu, waje kuendelea kusupport kwa sababu tunahitaji sana support yao. Sisi wenyewe hatuwezi, ndio maana tunaomba tuwaje kwa wingi kutusupport na sisi tutajitahidi kupambana kuhakikisha wanafurahi.
Nyota mchezo nani kwako wewe siku ya leo?
Siwezi kujua, majaji, makocha walikuwa juu ndo anajua nyota mchezo ni nani.
Nikushukuru sana Aggrey.
Asante sana.
Goli la kwanza la Azam, mwenzangu kwema?
Kwema mwanangu.
Nikupongeze ama nikupe pole kutokana na mchezo wa leo?
Pole, nipe pole.
Kwa nini nikupe pole?
Tume draw mwanangu, hatujashinda.
Mlikuwa na plani ya kutoka pointi 3, umepata pointi 1. Unajisikiaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, si haba hiyo moja. Fresh.
Watu wanasema madhaifu ya Aishi Manula ni kumpigia mbali. Ulilijua hilo?
Hapana. Hapana, sijui. Hapana, sio hivyo.
Kipi kimefanya umekuja vizuri sana kipindi cha pili ukawa unachukua mabeki 1 2 3 unafanya mambo yako?
Tulikuwa tayari tushafungwa, tulikuwa hatuna njia tena nyingine, ibidi kila mtu atumie uwezo wake, na kocha alivyosema kwamba ametupa maelekezo, tulivyorudi ndio maana tumeweza kucheza vizuri.
Labda mwalimu alikuambia nini? Uende ukabatwa na Shabalala au ufanye kitu gani uwanjani? Ulikuja vizuri kipindi cha pili?
Hapana, hiyo hapo ni siri sasa, siwezi nikaitoa. Hiyo ni siri. Hiyo ni siri.
Simba wanaenda kucheza klabu bingwa, unawaambia nini?
Simba ni timu kubwa, ni timu nzuri, na waombea dua sababu ni timu ya kwenye nchi yangu, mimi ni Mtanzania, kila la heri huko wanapoenda na naamini wanaweza wakashinda. Naamini hilo swala.
Wachezaji ama mashabiki wanakupa wewe ndio nyota wa mchezo siku ya leo kwa kuwafungulia njia Azam. Wewe unaipokea hiyo?
Nashukuru wewe. Ni jambo zuri.
Lolote la kuambia mashabiki wako?
Napenda mashabiki wa Azam, mashabiki wa Idi Nado wote waje katika mechi zetu za Azam. Kuna vitu vingi vizuri vipo, Mungu atando.
Jalia msimu huu tutaweza kufanya vizuri.
Nani, ngoja nianze na ndugu yangu Kwema.
Kwema.
Unaongeaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri.
Bao 2-2, Simba walitangulia mkaja mkawarudishia. Unadhani mlikuwa bora kiasi gani nye?
Ni uwezo wa wachezaji. Wachezaji wetu wana uwezo mkubwa sana. Hata game plan tulikuwa tumeingia nayo ilikuwa nzuri sana. Ukiangalia sisi tuna mawinga wazuri. Sema tu kipindi cha kwanza tulikuwa tumepoa katikati. Ndio maana walipomtoa Shua wakamweka Muda, wakamtoa
Ali Niyonzima
Ali Niyonzima.
na Yahya Zaidi
Mpira umeona umebadilika pale mbele, tukaanza kupiga na mashuti, si ndio?
umebadilika.
Kwa mpira ukaanza kupenya pembeni, kulia na kushoto. Ndo tukarudi kwenye mchezo.
Nikushukuru sana. Nije nako ndugu yangu hapa. Nyota wa mchezo siku ya leo ni nani kwako?
Golikipa Kigonya, Azam FC.
Golikipa. Golikipa mpya watu walikuwa hamuamini kama anaweza kufanya yale. Kimo chake kilikuwa kinawapa watu sana hofu. Nyinyi mnamwamini sana eh?
Unajua siku zote Waswahili wao wanaamini hata mnazi unauamini, yani ukiwa mrefu ndio unatoa nazi nyingi. Kumbe mnazi hata mfupi unaweza kuzaa tu. Yaani yule golikipa yule ndo ambaye amechukua leo mchezaji bora wa mechi.
Mmekuwa mteja wa Simba mara nyingi. Mechi 5 mfululizo mlikuwa mnafungwa hampati matokeo mazuri. Leo saa ya 2-2 inawapa furaha kiasi gani?
Kwa kiwa mimi sitaki kuzungumzia kuhusiana na swala la uteja, umeshanielewa, kwa sababu hii ni mechi, alafu na sisi tunacheza na timu, hatucheze na Simba Princesses. Sisi tunacheza na Simba wanaume. Ni kweli msimu uliopita sisi hatukuwa na matokeo mazuri na Simba, lakini safari hii mwenyewe nafikiri unaona, kwa sababu ndio mechi ya kwanza tunakutana na Simba, matokeo yatakuwa mazuri.
Simba wanaenda kucheza kimataifa kwa kiwango ambacho wamekionyesha siku ya leo, nafikiri watapata chochote.
Hamna kitu bwana, tusiongopeane, hamna kitu. Sio kwa wazee kama hawa vikongwe, hamna kitu. Asiongopee mtu babu. Unapokwenda kucheza mechi za kimataifa, umeshanielewa? Unakwenda kukutana na wachezaji wa kiwango cha juu. Marefali hawategemei marefali, hawategemei bodi ya ligi, hawategemei chochote. Wao wanategemea football ya uwanjani pale. Lakini kwa mipira hii ya Tanzania ambayo watu wanategemea marefali, wanakuwa na matokeo yao, marefali wamekuja nayo. Kama leo nimeshangaa marefali, yani marefali wametuangusha sana. Yaani refali wenyewe kwa wenyewe wanakuja wanakolomiana. Kwa nini unafanya? Yani dhahiri shairi kama marefali wa nchi yetu hii hamna kitu kwa kweli.
Wewe unawatabiria nini Simba kimataifa?
Mimi natabiria mabaya tu, tusiongopeane. Huwezi kwenda kucheza na timu kama Al Ahly afu niwatabirie Simba mema, huo uongo, tusiongopeane, huo uongo.
Kipi kinachofanya uwatabirie mabaya Simba?
Sasa babu unaenda kushindana na Al Ahly unasema unatabiria mema Simba bwana. Inawezekana vipi timu kama Al Ahly ile pale unaenda kuwatabiria mema Simba, si unajiongopea?
Mechi ijayo ni AS Vita, sio Al Ahly.
Sawa, watakufa tano Simba.
Kufa kule babu.
Yaani hilo sio swala la kuuliza yani.
Anatokaje kule?
Yaani swala la mechi yani AS Vita na Simba. Yaani sawa, yani sijui niseme vipi yani, haiwezekani. Anakufa Simba. Mama yangu nimfanye maza.
Na leo
Simba anakufa.
Simba mwenyewe leo ahueni yake ni kwa sababu nani huyu Shua Boy kipindi cha kwanza na yule nani yule mchezaji kutoka Rwanda nani yule Niyonzima, wale ndo walipotea kipindi cha kwanza, lakini cha pili kocha Rwandamila akaona hapana, ngoja nimweke mkata umeme.
Niyonzima.
Nikushukuru sana.
Haya, poa, asante.